Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Karibu tena kwa mfululizo wa matangazo yetu, na sasa ni wakati mzuri wa kuweza kutazama kipindi cha 10 Bora, zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Huu ndio muda wenyewe ambao tunakutana hapa kuanzia nafasi ya 10, tunasafiri mimi pamoja nawe mpaka kuangalia nafasi ya kwanza. Na nikushukuru sana rafiki yangu ambaye umeweza kutuma ujumbe mfupi. Kwa ujumbe wako ambao umeweza kuutuma, umefanikisha mimi na wewe tuweze kupata kwa uzuri kabisa kukutana katika kipindi hiki. Kura ambayo umeweza kuipiga kupitia namba yetu ile 0679 986607 imefanikisha kwa uzuri sana leo tuweze kuwa na nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Naitwa Prince Emmanuel na kualika sana, lakini basi ni vizuri tuweze kusafiri pamoja na wewe ambaye yumkini juma lililopita ulikosa kujua ya kwamba nani alipanda na nani alishuka, nani alibaki kuwa king'ang'anizi. Hii hapa ninakuletea kwa uzuri nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, alafu tutatembea pamoja sasa kuangazia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza kwa juma hili tulilonalo. Baki nami.
Heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu.
Imenigharimu sana mimi kuwa hapa, acha Mungu awe Mungu.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme mwana wake Mungu. Je, wataka kupona? Swali la ulizwa.
Yohana Ali
Ona mji
lakini hakupata lugha.
Acheni niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Rudi Mwokozi, watu wote watakusanyika toka kote. Hakuna kambi nzuri sana kama kambi la mbinguni, kambi la ushindi, hata mfano wake haujawepo. Milio yasikika katika kambi ya Israeli, habari mbaya zaleta hofu. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia.
Sasa ni wakati mzuri wa kuweza kusafiri kuangazia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, na nikwambie tu ya kwamba huu ndio muda ambao tunakutana hapa. Nitumie ujumbe mfupi kupiga kura kwa wimbo ambao unatamani na mwimbaji ambaye unatamani juma hili ama juma lijalo apate nafasi ya kuingia kwenye chati ya 10 bora. Na utaratibu wetu ni mzuri kabisa. Kwenye simu yako ya mkononi hapo, sehemu ya kuandika ujumbe mfupi, andika jina la wimbo, alafu nani ameimba wimbo huo, kama ni kwaya, kama ni kikundi, ama kama ni mtu binafsi. Alafu nitumie kupitia namba yangu 0679986607. Ujumbe huo nitakuwa nimeupata kwa uzuri. Lakini kumbuka tu ya kwamba unaweza kushare na marafiki waweze nao kujumuika pamoja nawe kupigia kura wimbo na mwimbaji ambaye unamtamani aingie kwenye chati ya 10 bora kipindi kinachokuja. Lakini usisahau pia kuweza kutembelea YouTube channel yangu ya Prince Ema. Utaona picha yangu pale, ama pia ukitafuta kwa jina la Uncle Prince utaweza kunipata YouTube channel yangu na utaweza kukipata kipindi hiki kwa uzuri. Unaweza kushare na marafiki pia waweze kubarikiwa. Sasa nafasi ya 10 juma hili, ili ujue ya kwamba wewe kwa kura yako inafanikisha nani apande, nani ashuke, nani abaki king'ang'anizi. Juma hili nafasi ya 10 imekamatwa na kwaya ya Galilaya kutoka Kigamboni. Juma lililopita walikaona nafasi ya kwanza, juma hili nafasi ya 10. Na wimbo unasema Natamani Nisikose, wimbo kutoka kwao Galilaya, wanajiita GC. Kipenda waite namna hiyo. GC Choir, Galilaya Central Choir. Lakini nafasi ya 9 imekwenda kwa Geita Adventist High School na wimbo unasema Uaminifu katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 juma hili utaweza kuwakamata waimbaji kundi kutoka pale Shinyanga, wanafahamika kama Zabron Singers. Imenigharimu sana ndio jina la wimbo ambao umekamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 imekwenda kwao Salasala, ikiwa ni ingizo jipya kabisa la wimbo mpya mpya ambao wameweza kutupatia kwaya ya Salasala. Fimbo ndio jina la wimbo ambao utakwenda kuweza kutazama hapo na utaweza kubarikiwa katika nafasi hiyo ya 7. Lakini nikwambie tu nafasi ya 6 imekamatwa na waimbaji wa Injili Family kutoka pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bamutu pa Kongo ndio wamekamata nafasi ya 6. Yes, na wimbo unasema Musa. Tazame pia nafasi ya 5 kutoka kwao Nyakato, jiji lile la Mwanza, nao wameweza kukusogeza kwa uzuri kuwatazama waimbaji hawa Nyakato SDA Choir. Nafasi ya 5 ndio wameifunga hapo na wimbo unasema Ninamjua Aliko Nitoa. Naitwa Prince Emmanuel, kipindi cha 10 bora. Endelea kupiga kura yako sasa kupitia namba yetu 0679986607. Sasa tuende tukapata nyimbo hizo 5, alafu tutarejea hapa kukupitisha tena katika hatua nyingine zilizosalia.
Kuna maswali yaulizwa, nini mwisho wa yote? Tutakuwa wapi baada ya dunia hii? Kuna mji mpya na dunia mpya tena, hiyo ndiyo Yerusalemu, tutakaa milele. Kuna maswali yaulizwa, nini mwisho wa yote? Tutakuwa wapi baada ya dunia hii? Kuna mji mpya na dunia mpya tena, hiyo ndiyo Yerusalemu, tutakaa milele. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo.
Sema ni kweli na hakika, chanzo cha aminika ni Mungu aliyesema, ili tuingie lazima tumpate yeye, tumwamini na tuyaache matendo mabaya. Habari ninazozisema ni kweli na hakika, chanzo cha aminika ni Mungu aliyesema, ili tuingie lazima tumpate yeye, tumwamini na tuyaache matendo mabaya. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga, nikaone matunda yake, nchi nzuri Yerusalemu niwemo. Muda mwingi najiuliza, kwa nini wanaojua hawasemi huko mitaani, maneno kidogo, wasiojua maneno mengi, kumbe wasiojua ni kama debe tupu lisilokuwa na chochote.
Najiuliza, hawasemi huko mitaani, maneno kidogo, wasiojua
Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Mara nyingi waaminifu hawasemi, kwa kweli waaminifu hawasemi.
hawasemi, hawasemi, ahadi kidogo, kutimiza sana, na wakitoa kutoa kwa moyo,
Ahadi kidogo hutimiza sana, na wakitoa toa kwa moyo, wale wasio waaminifu. Ahadi nyingi ila vigumu kutimiza. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila lawama. Uaminifu wa kufanya uwe huru kila unapopita, wasione doa. Mahusiano yako na watu wengine yapaswa kuwa bila
Sana mimi kuwa hapa, acha Mungu awe Mungu. Tangu kuzaliwa kwangu, ujana uzee, hajawahi mimi acha.
Kwenye giza kaniwekea nuru, nisihangaike. Kwenye shida hutengeneza njia, watu wake tunapita.
Nimekuja kugundua ni mbali umenileta, acha Mungu nikusifu. Mimi sina Mungu mwingine wa kunitendea haya, hakika wanikumbuka.
Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
Hivi nilivyo Mungu, ni wewe Mungu, we ni muweza Baba. Hey,
Taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
hey, Mungu, Mungu na mimi,
Ni mengi nimepitia na leo kufika hapa, kama si Mungu ni nani?
Shapitia, leo niko hapa, wadhani nani tena?
Mengi akanivusha na baraka zikapanda, wadhani Mungu ni nani?
Kanivusha nazo zikapanda, Mungu ni nani?
Ni nani? Ni nani? Wadhani Mungu ni nani? Ni nani?
yeye ni nani tena? Dhani Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Kuzihesabu tu siku ni nguvu za Mungu, ndiyo maana niko hai. Sikumlipa chochote, wakati wa Mungu unapofika umefika.
Nilipokuita hukusita, ulisema nami. Ninakushukuru, umenipa maisha mazuri.
Nimekuja kugundua we ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka yote. Sababu niko na wewe, sina hofu na mashaka, vita si yangu ni yako.
Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
Hivi nilivyo Mungu, ni wewe Mungu, we ni muweza Baba. Hey,
Taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
hey, Mungu, Mungu na mimi,
Ni mengi nimepitia na leo kufika hapa, kama si Mungu ni nani?
Shapitia, leo niko hapa, wadhani nani tena?
Mengi akanivusha na baraka zikapanda, wadhani Mungu ni nani?
Kanivusha nazo zikapanda, Mungu ni nani?
Hivi nilivyo ni Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni Mungu mwenye uweza.
hivi nilivyo Mungu, ni wewe Mungu, we ni muweza Baba. Hey,
Taendelea kuvuka popote, niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi.
hey, Mungu, Mungu na mimi,
Ni mengi nimepitia na leo kufika hapa, kama si Mungu ni nani?
Shapitia, leo niko hapa, wadhani nani tena?
Mengi akanivusha na baraka zikapanda, wadhani Mungu ni nani?
Kanivusha nazo zikapanda, Mungu ni nani?
Ni nani? Ni nani? Wadhani Mungu ni nani?
utabaki kuwa Mungu.
Safari ya wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanani ilijawa na vikwazo vingi kutatanisha safari yao. Kushoto kulia kuna milima, milima, kuna bahari. Nyuma Jeshi la Farao linatimua vumbi, linakuja kwa kasi. Safari ya wana wa Israeli toka Misri kwenda Kanani ilijawa na vikwazo vingi kutatanisha safari yao. Kushoto kulia kuna milima, milima, kuna bahari. Nyuma jeshi la Farao linatimua vumbi, linakuja kwa kasi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Safari ya kwenda mbinguni kwa Baba siyo rahisi, silele mama, yahitaji imani imara kupita kwenye njia nyembamba. Watenda dhambi hawataingia lile la mbinguni, bali watakaoingia Yerusalemu ni wale washindi wa dhambi. Safari ya kwenda mbinguni kwa Baba siyo rahisi, silele mama, yahitaji imani imara kupita kwenye njia nyembamba. Watenda dhambi hawataingia lile la mbinguni, bali watakaoingia Yerusalemu ni wale washindi wa dhambi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi. Musa, una nini mkononi? Nyosha fimbo watu wangu wapate kupita. Nitawaokoa kati ya bahari, nitawaokoa mikononi mwa Farao. Ndipo Miriamu aliongoza Israeli kuimba wimbo mkuu, wimbo wa ushindi.
Oh, ewe Musa, uambie watu hawa wanasema Misri huko nyuma kwa Farao.
Paka nchi ya ahadi. Nasi, nasi, nasi.
Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo. Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa.
yeye ni mwamba,
Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo.
Oh, ewe pasta, uambie watu hawa
Wananung'unika,
wanasema mateso haya yote jamani,
yanatoka wapi?
Wanasema
Nje wapagani ni tafadhali, twachoshwa na Mungu.
Wanasema tena
Nje wapagani ni matajiri, twachoka hubiri.
Hapana watu wangu we,
Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo. Aliyewavukisha Israeli, nasi tutavuka.
Bahari ya Shamu,
Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tupite kwa moto, tupite kwa maji, yeye yupo.
Oh, amini, amini, amini ndugu, amini mama, amini dad. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo.
Hapana, usirudi nyuma, tutafika. Hapana, usirudi nyuma, tutafika. Mateso yako na machozi yako yeye anajua. Mateso yako na machozi yako yeye anajua. Hapana, usirudi nyuma, tutafika. Aliyewavukisha Israeli,
Bahari ya Shamu,
nasi tutavuka. Aliyewapa maji ya kunywa jangwani, nasi tutapewa. Tutafika.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga.
Niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Nawaletea habari za Yesu, rafiki mwema na mtetezi wangu, aliyeyainua maisha yangu, hata nami nikajulikana. Alivyonifia msalabani, ho, hata iweje mimi sitamwacha.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Je, umechukua muda wako gani kuambia watu habari zake, jinsi alivyo msaada wa karibu, ili kwao na ajulikane?
Namtangaza yeye wakati wote, kuambia sitanyamaza.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Amenipa familia nzuri, chakula, mavazi na amani moyoni. Amenikinga na magonjwa na ajali nyingi, kama ni vita amenipigania. Amenijibu maombi kwa wakati. Kwa nini Yesu nimuache?
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Ninajua alikonitoa Yesu mfalme, mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga.
Kwake nimetia nanga,
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Mkombozi wangu.
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Acha niimbe sifa zake,
Nikushukuru sana rafiki kwa kuendelea kuwa nami na asante sana kwa kuniandikia ujumbe mfupi, na huu unaonyesha ya kwamba uko nami ukifuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Basi tuendelee kupata baraka hizi, na wakati huu tunakwenda kuangazia nafasi ya nne juma hili. Nafasi ya nne imekwenda kwa waimbaji wanaotokea pale jijini Mwanza tena Nyegezi, kwenye stendi yao mpya kabisa wanayoringani. Stendi iko kwa chini hivi, kanisa la Nyegezi liko kwa juu kidogo tu hapa hivyo, karibu kabisa. Mwanangu ndio jina la wimbo iliyokamata nafasi ya nne juma hili, lakini pia tutaangazia nafasi ya tatu ambayo imekwenda kwa AY Nyarugusu na wimbo unasema orodha bado haijakamilika. Alafu tutaitazama nafasi ya pili juma hili ambayo imekamatwa na kwaya hii, ni kwaya ya Iringo. Heka Heka ndio jina la wimbo ambao tutakwenda kuweza kuitazama katika nafasi ya pili.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu, sikia maneno yangu, natamani uwe mfano mzuri kila unapopita. Usiwe kama vijana wa ulimwengu wasiomcha Mungu, maana mwisho wa dunia wote wataangamia.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu,
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
ukitenda mema kwa wale wahitaji, utakuwa umemtendea Bwana wa mbinguni. Ujira wako uko kule mbinguni kwa Baba mwenyewe, huko ndiko utavalishwa taji iliyo na nyota.
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Mwanangu,
Usiyatazame ya ulimwengu ni ya muda kitambo, wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Yale unayoyafundisha Baba.
Msifanye ukaidi wanangu, mtaishi maisha mazuri bila malalamiko.
Tutaishi maisha mazuri bila malalamiko.
Mkiwa wapole nitawaombea kwa Baba juu mbinguni.
Usiyatazame ya ulimwengu, ni ya muda kitambo. Wakati mwingine wadanganywa, hayataisha. Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi.
Usiyatazame
Usiyatazame ya ulimwengu, ni ya muda kitambo. Wakati mwingine wadanganywa, hayataisha.
wakati mwingine madanganyo hayo hayataisha.
Huko ndiko wengi wamepoteza muda wao, tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Tulikoandaliwa mema mengi hayaishi. Hesabu haijakamilika, orodha bado inaandikwa ya hao walio waaminifu wake Mungu. Kitabu cha Waebrania kimewaorodhesha baadhi, lakini sio hao pekee yao. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa. Ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna uaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa. Ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna uaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Hautahukumiwa kwa kulinganishwa naye Ibrahimu, Yusufu, Enoki na wengine wa zamani, ila watasimama waliokuwa waaminifu kipindi chako ambacho ulisema haiwezekani. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni
Nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi. Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha yote ni ubatili na upepo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Heka heka za maisha, tumetingwa, tumebanana, mbio mbio, asubuhi kutwa nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi. Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha yote ni ubatili na upepo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebanana, heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo, tenga muda, sema na Mungu wako, upangapo mambo yako, Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo, tenga muda, sema na Mungu wako, upangapo mambo yako, Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Wewe umetingwa, umebana na heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebana na heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebana na heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku.
Atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu.
Nikukumbushe tu rafiki ya kwamba unapata nafasi nzuri sana ya kujumuika nami kwa ujumbe mfupi kwa kupiga kura yako, ili juma lijalo tuangalie katika kura yako ambayo umeweza kuipiga ni nani ambao wameingia kama ingizo jipya, nani wamebaki kuwa king'ang'anizi, nani wameshuka na nani wamepanda katika chati kubwa hii ya 10 bora. Mimi ndiye Prince Emmanuel, mtonzi na mwanagenzi katika kipindi hiki, na nikwambie tu ya kwamba kabla ya kukusogezea nafasi ya kwanza na kufunga kipindi hiki, nikukumbushe tu ya kwamba nafasi ya 10 juma hili imekamatwa na Galilaya Central SDA Choir na wimbo unasema natamani nisikose. Nafasi ya 9 ikaenda kwa waimbaji wa Geita Adventist School na wimbo unaosema uaminifu. Nafasi ya 8 ilikwenda kwa uzuri kwa kundi la Zabron Singers, imenigharimu sana. Nafasi ya 7 ilikwenda kwa Salasala na wimbo wao mpya unaosema Fimbo, ni ingizo jipya na wimbo mpya huo. Lakini nafasi ya 6 Injili Family, Musa ndio wimbo ambao uliweza kuutazama. Na nafasi ya 5 ilikwenda kwa Nyakato SDA Choir, ninajua alikonitoa. Nafasi ya 4 Nyegezi SDA Choir, mwanangu, hao wote wakitokea pale jiji la Mwanza, jiji la miamba. Nafasi ya 3 ilikwenda kwa AY Nyarugusu, orodha bado haijakamilika. Na nafasi ya pili ambayo umetoka kuweza kuitazama hivi punde ni kutoka kwa Iringo Choir na wimbo unaosema heka heka. Basi nikwambie tu ya kwamba ingia YouTube sasa, nenda ka subscribe, lakini pia share na marafiki baraka hizi za kipindi hiki cha 10 bora. Ingia YouTube kwa jina la Uncle Prince ama Prince Ema na utaona picha yangu, hiyo ndio YouTube channel yangu. Hapo utakuta kipindi hiki cha 10 bora na kitaendelea kubariki. Kama ulikikosa basi ukiingia hapo YouTube basi utaweza kushuhudia kwa uzuri kabisa. Lakini basi nikwambie tu ya kwamba huu ndio wakati ambao tunakwenda kuweza kuitazama nafasi yetu ya kwanza. Nakumbuka namba yetu 0679986607 ndio namba ya kupiga kura yako. Nafasi ya kwanza juma hili imekamatwa na Healing Sound, Vilio ndio jina la wimbo. Mimi naitwa Prince Emmanuel. Asante na nikutakia wakati ule mwema. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania kwa vipindi vinavyokuja. Bwana awe nawe. Kwa heri.
Vilio vyasikika katika kambi ya Israeli, habari mbaya zaleta hofu, hawataweza ingia Kanaani. Habari mbaya zaleta hofu, hawataweza ingia Kanaani. Vilio vyasikika katika kambi ya Israeli, habari mbaya zaleta hofu, hawataweza ingia Kanaani. Habari mbaya zaleta hofu, hawataweza ingia Kanaani. Tusiogope magumu mazito tupitiayo, tulia tulia, tunaye Yesu mwenye uwezo atatushindia. Tulia tulia, tunaye Yesu mwenye uwezo atatushindia. Tusiogope magumu mazito tupitiayo, tulia tulia, tunaye Yesu mwenye uwezo atatushindia. Tulia tulia, tunaye Yesu mwenye uwezo atatushindia. Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time.
Umtazame Yesu, neema